Tumsifu Yesu Kristu. Karibu sana ndugu mfuatiliaji wa chaneli yako hii pendwa ya Heavenly Music Production. Leo ninakuletea mada inayohusu kuimba viitikizano, yaani viitikizano vile ambavyo anaanzisha mwadhimishaji, padri, askofu, shemasi au yeyote anayeanzisha. Umeona? Sasa zile sehemu unakuta mara nyingi watu wanawekaga delay ya kuchelewa. Sehemu ya kwanza kabisa ni pale Bwana awe nanyi, watu wanasubiri. Umeona? Wanasubiri. Au unamkuta mpiga kinanda wamezoea kumsikiliza mpiga kinanda. Kwa hiyo mpiga kinanda unakuta ndio mpaka waanzishie Bwana awe nanyi, aanze kutafuta. Umeona, hiyo haikai vizuri. Kumbe inatakiwa pale pale tu Bwana awe nanyi, awe rohoni mwako. Kama mpiga kinanda anafuatiliza sawa, lakini anatakiwa afuatilize kwa muda ule ule kwa kuwafuata waumini wanavyoitika, badala ya yeye kusubiriwa yeye. Umeona eh? Alafu pia katika kuanzisha hizi, mpiga kinanda hatakiwi amhamishe padri kwenye ufunguo alioanzisha au mwadhimishaji ufunguo alioanzisha. Bwana awe nanyi, yeye anamwahi padri, unasikia? Awe rohoni mwako. Umeona, ashamuhamisha. Kumbe anatakiwa kwa sauti ile ile aliyoanzisha yeye amfuatilize ile ile, asimuhamishe sana. Umeona? Alafu sehemu nyingine inayofuata ni kwenye Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Pale padri akisha sali ile sala ya nani ya toba ile ya kusamehe dhambi. Mwenyezi Mungu atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Watu pale pia watilibu hawa. Watilibu au wapiga kinanda. Sometime ile sehemu inaonyesha muendelezo pia. Na tufikishe kwenye uzima wa milele. Pale pale natakiwa aanzishe wimbo, kama ni wanaimba akapela au ni organisti anaanzisha pale pale, yani haitakiwi tena atufikishe kwenye uzima wa milele. Unakuta wanasubiri dakika 1, 2, 3, 4 ndio anaenda. Kwa inatakiwa pale pale akishamaliza na yeye wimbo unaanza pale pale. Umeona? Tufikishe kwenye uzima wa milele. Pale pale anaanzisha wimbo kadiri ya wimbo waliochagua, Bwana utuhurumie ipi. Au kama ataanzisha padre labda Bwana utuhurumie, au wewe uliyekuja kusamehe dhambi zetu, yaani yoyote kadiri inayo watakayoanzisha. Kumbe haitakiwi ile kuweka delay sana. Na pia ikiisha Bwana utuhurumie moja kwa moja unaingia utukufu moja kwa moja. Kisha toka tu Bwana utuhurumie unaunga na utukufu hapo hapo bila kuanza tena kusubiri. Watu wanasimama kutoka Bwana utuhurumie, alafu inafuata utukufu. Alafu pia sehemu nyingine ni kwenye wimbo wa katikati na shangilio. Walau japo sehemu zinatofautiana, lakini sehemu nyingi wanaambiwaga kwenye wimbo wa katikati somo la kwanza likishaisha, unasubiri kidogo, tafakari kama ya dakika moja hivi, alafu ndio inakuja wimbo wa katikati. Umeona, sehemu nyingine ni wakimaliza wanaunga moja kwa moja, inategemea na sehemu. Hii ndio sehemu ambapo kuna kadelay kidogo. Au kama ni sehemu ya kuimba, mnamsubiri yule aliyesoma somo, kama sio muimbaji wa kwenda kuanzisha nyimbo pale, nyimbo kama zile za kuimba za Kigregorian zile, labda Bwana ndiye mchungaji wangu sitapungukiwa na kitu. Kwa hiyo akishamaliza kusoma somo ule, wakati anashuka anaenda zake kukaa kwenye kiti, kwenye benchi, inamaanisha na pale akishakaa tu na wimbo nao unaanza, maanake na yule anayesoma anayeimba atakuwa ashafika pale kwenye mimbari ya kusomea. Umeona? Kwa hiyo haitakiwi delay sana. Afu nyingine ni nani, shangilio, haleluya. Haleluya pia kabla ya haleluya inaanza somo. Kwa baada ya somo waga pia ni yule mtu kumsubiri aliyesoma somo ashuke, kama haimbi yeye pale, au kuna nini akishamaliza kuhesabu dakika 1, 2, yani kutafakari ya somo lililopita kabla ya kuanzisha wimbo. Hizi ndio sehemu ambazo huaga mara nyingi kidogo zina delay, yani inaruhusiwa delay kidogo. Lakini sehemu nyingine hizo kama Bwana utuhurumie, utukufu, hazitakigi delay.
Alafu sehemu nyingine wanaochelewa ni kwenye mtakatifu. Sehemu hii inaoneshaga muunganiko wa moja kwa moja, yaani padre akishamaliza na watu wanaunganika hapo hapo anaanza kuimba. Unasikia labda padre anasema, sisi na majeshi ya malaika wa mbinguni tunapaza sauti tukisema, au tunaimba kwa pamoja tukisema. Pale yani haitakiwi tena uanze delay ya kwanza kusubiri. Unaanza kusubiri na kati alishasema tukisema, inamaanisha ni muda ule ule inatakiwa tuimbe wote. Tukisema mtakatifu, umeona? Kwa kama ni kinanda kinaanza muda ule ule. Sisi pamoja na malaika wa mbinguni tunapaza sauti tukisema, hapo hapo wimbo unaanza. Kwa hiyo kondakta au mtiribu anatakiwa asichelewe, aanze tena kusubiri. Ukishasema tukisema afu bado mtu anaendelea kusubiri. Alafu sehemu nyingine ni ile ya doksolojia, ile ya Amina Kuu. Faza anasema kwa njia yake pamoja naye na ndani yake, ewe Mungu Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu unapata heshima yote na utukufu daima na milele. Pale pale inaanza amina, kwa sababu ni sehemu ya muunganiko kabisa ya kuanza kuimba. Unakuta mtu tena anaanza kusubiri. Na tena sehemu nyingine, sehemu kama hii zipo amina kwa hapa Tanzania zipo amina mbili sana zinatumika. Kuna ile amina ya Gregorian, ile amina, alafu kuna ile mara nyingi huwa akiimba ndio tunaanzishaga hiyo, au pia kuitika tu ya kawaida. Kwa njia yake pamoja naye na ndani yake, ewe Mungu Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu unapata heshima yote na utukufu daima. Hapo hapo, yani unaunganisha hapo hapo. Kumbe haitakiwi hata organisti pale uanze tena kutafuta key. Unaweza ukatoka na key ile ile aliyoanzisha padri, badala ameshamaliza pale, wewe unaanza tena kutafuta key nyingine. Kama ameanzisha kwenye key ambayo wanaweza kuimba takriban funguo zote wanakwaya, unaanzisha. Mfano ule wimbo uko F major, pamoja naye na ndani yake, we Mungu katika umoja wa Roho Mtakatifu unapata heshima yote na utukufu daima na milele. Hapo hapo umeona, kumbe wewe unatakiwa mtafute padi kwenye key mapema, au yeye anaweza kaanzisha juu pamoja na ndani yake. Sasa akishamaliza zile sehemu, unajua kabisa ameanzisha kwenye G. Sasa G wanakwaya wakienda kule juu sauti itakuwa juu sana. Unawahi ndi. Kwa hiyo wanakwaya wataitika kwa muda ule ule, sio ile tena kwa kuchelewa unaanza tena kumtafuta. Umeona, hiyo haikai vizuri hiyo. Kwa hiyo kwenye doxolojia hiyo amina kuu pia huaga watu wanawekaga delay. Kumbe delay hiyo ya kuchelewa nayo huwa haikai vizuri. Inatakiwa sehemu inaonyesha muunganiko, uunganike uimbe muda huo huo. Sehemu nyingine ni ile ya fumbo la imani yetu, labda anaanzisha fumbo la imani yetu, e Bwana. Ye padri ufunguo atakaoanzisha padri hapo, natakiwa wewe ufuatilize ule ule, hata kama upo chini inabidi tu muimbe hivyo hivyo, kwa sababu ukimhamisha moja kwa moja inaonekana kabisa kuna mambo hayajakaa vizuri. Kwa hiyo kama ufunguo unajua kabisa huu waumini wote wanaweza kuitika, organisti haina haja ya kumhamisha padri, unaweza ukaendelea kwenye key hiyo hiyo, hapo itakuwa imekaa vizuri. Sio kwa sababu wewe umezoea kupiga kwenye ufunguo D afu ameanzisha E flat, labda ameanzisha fumbo la imani yetu, hiyo ni D. Umeona, wewe unaipigaga labda ufunguo E, e Bwana, wewe unaanza kumhamisha, inakuwa haikai vizuri. Yaani baadhi ya sehemu hizo unaona zina shida kwako wewe kama organist, unaacha tu kupiga ili waimbe hivyo hivyo akapela padri alivyoanzisha. Sio lazima umfuate alafu unahamisha hamisha watu wanashindwa wafuate ya padri au wafuate ya kwako. Alafu pia sehemu nyingine ni kwenye Sala ya Baba Yetu. Na sasa tusali kwa pamoja sala aliyotufundisha Bwana tukisema. Sasa inategemea kama ni kuimba au ni kutokuimba. Sehemu zote hizi huwa inatakiwa, mfano hii Baba Yetu walishaturekebisha kama unatakiwa sehemu kama hii uimbe moja kwa moja. Tunasali, anasema na sasa tusali kwa imani ile sala aliyotufundisha Baba Yetu. Wote pale pale aliyotufundisha Baba Yetu. Baba yetu uliye mbinguni, unaendelea wote. Yaani haianzishwi mara nyingi na mwanzilishaji, walishabadilisha hivyo. Sasa unakuta wengine wanachelewa mpaka wamsubiri padri aanzishe tena, na kati imeshajulikana inatakiwa tuanze wote kwa pamoja. Sawa. Nyingine ni ile hiyo hiyo Baba Yetu ya kuimba. Baba yetu uliye, zipo nyingi sasa. Baba yetu uliye mbinguni, yani zipo nyingi sana. Kwa hiyo wanaposema na sasa tusali kwa imani sala aliyotufundisha Bwana wetu. Tena sometime kuna muda wanasema kwa kuimba. Sasa nyie inabidi hiyo tune ambayo mmeiandaa au iliyozoelewa na watu, akishamaliza tu vile kwa kuimba unaanzisha muda huo huo. Haina haja tena unaanza kusubiri, na kati sehemu zote hizo zinaonekana zinatakiwa muunganiko, sio muunganiko wa kusubiri. Akishatoka yeye kitikizano kinafuata kwa wote. Yaani haina haja ya kuanza kusubiri. Kwa hiyo kama ni wimbo, kama ni kwa kuimba au ni kwa kusema, inatakiwa muwe on time, msichelewe. Alafu sehemu nyingine ni ile ya kutakiana amani. Kama mmezoea kuimba hivyo hivyo, pale akimaliza tutakiane amani. Kama mnaimba wimbo mnaunganisha hapo hapo, au kama hamuimbi mnaenda kwenye mwanakondoo moja kwa moja, mwanakondoo wa Mungu. Akishamaliza watu wakishatakiana amani, padri akigeuka akienda altareni kule, na wimbo wa mwanakondoo ndio unaanza kuimbwa. Kumbe kabla ya misa inafaa sana kama kuna sehemu mnajua labda anaanzisha ni askofu au ni padre, yani kumuuliza mapema kabisa kama je, sehemu fulani tutaimba, ataambia hatuimbi au tunaimba. Kwa hiyo hiyo itasaidia sana kuchelewesha ile sehemu ya kuanzisha, watu wanakuwa wana delay kidogo, sijui wanasubiri nini. Kwa hiyo sababu hizi nyingi zinasababishwa na waumini wenyewe, nyingine inasababishwa na mtilibu, yani kwa sababu mpiga kinanda mara nyingi anaanza kumsubiri mpaka kondakta au mtilibu aende pale mbele akaanzishe wimbo, akaanze kuconduct wimbo ndio yeye aanzishe, yani amruhusu kuanzisha. Alafu nyingine ni organisti wenyewe ndio wanachelewa kwa kuanza kutafuta funguo. Kumbe inabidi kujua kabisa funguo nyingi na sehemu anapoanzisha anaanzishwa wapi, yani umzoee padri mapema, yeye huwa anaanzishia kwenye ufunguo gani, na waumini wako huwa umezoea huwa wanaimba kwenye ufunguo gani. Hii inasaidia sana kwenye kupunguza hiyo delay kwenye sehemu ambazo zinaonesha muendelezo. Asante sana. Hayo ni mawazo ya leo. Karibu sana Heavenly Music Production. Naitwa Patrick Shebila.